Wakati ambapo Yesu aliwatembelea Mariam na Martha nyumbani kwao, na ukumbuke walikuwa ni marafiki wa Yesu, lakini Martha akaanza kushughulika na shughuli za jikoni huku na kule, akiandaa mapochopocho kwa ajili ya Yesu aweze kutumia. Lakini Mariam alionekana kukaa miguuni pa Yesu akijifunza hili na lile, maswali mengi, ili aweze kuelewa nini kinafanyika, nini kinaendelea, nini kitakuja. Na tunaona Martha akaanza kulalamika, Yesu, kwa nini unakaa na Mariam hapo anakaa wakati mimi nashughulika na shughuli hizi peke yangu? Lakini Yesu alichomwambia, alimwambia Mariam amechagua fungu jema. Na wewe leo ninaamini kabisa katika kipindi kwa ufunguzi huu au kwa mwanzo huu, ninaamini unachagua kukaa hapo ulipo kwa ajili ya kwenda kujifunza, kupata majibu ya maswali ambayo yamekuwa ni tatizo kwa watu wengi kupitia kipindi cha Darasani, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku, marudio yakiwa ni Jumanne saa 5 kamili za asubuhi. Tunakuwa na mwalimu hapa ndani anaitwa Samuel Mbeti akijibu maswali yako ambayo umekuwa ukiuliza kwa wiki zote hizi, nasi tumeona ni vizuri kukuletea majibu yako siku ya leo. Kumbuke ni kipindi maalum ambacho kinakuwa cha tofauti darasa, lakini mwanafunzi anasimama, mwalimu anapata nafasi ya kukaa. Karibu sana, karibu sana, na pengine ni mara ya kwanza unasema tunapataje kuuliza maswali yetu? Basi ukiangalia ubaoni hapa utaona namba za simu ambazo ni Voda. Ukituma swali lako lolote humo, basi tutakujibu kama tunavyowajibu watu wengine. Maswali yako yalenge ya ufahamu, maswali ya imani, maswali ya kwenye Biblia ambayo yanakutatiza. Utakuwa nami kwenye kipindi hiki kizuri, Witness Mbise na Mwalimu Samuel Mbeti, pamoja na nyuma ya kamera yuko kijana machachari kweli, huyu si mwingine ni Elisha Damas Mkabila. Karibu sana mwalimu, uwasalimie wa Tanzania na watu wa nje ya Tanzania walikumisi hawa.
Yeah. Nichukue nafasi hii kukusalimu kupitia jina la Yesu. Mimi naitwa Mwalimu Samuel Mbeti, ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mwalimu pia katika vyuo vyetu vya Biblia vya FPCT. Nikukaribisha tuendelee pamoja katika kuyadadavua haya ambayo umetutumia, na hata kama sio wewe uliyetuma, wakati tunajibu maswali unaendelea na wewe kupata kitu. Unajua mwenzio akiuliza swali akijibiwa, wewe unajua okay, kumbe imekaa hivi. Karibu sana.
Huyo alikuwa ni Mwalimu Mbeti ambaye tutakuwa naye ndani ya ofisi zetu za hapa Habari Maalum TV kwa ajili ya kwenda kukujibu maswali yako. Lakini unaweza kusema wakati mwingine niko kazini, nafanyaje, nitafuatiliaje? Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Habari Maalum TV, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, andika Habari Maalum TV. Utapata kwa uzuri kabisa pale, lakini andika Darasani, utafuatilia vipindi vingine ambavyo vimekwisha kupita pamoja na hivi na endelevu pia. Mungu akubariki sana. Mwalimu, tuna swali la kwanza hapa kutoka kwa mtazamaji wetu, anasema shalom, je, ni halali kijana kupeleka posa kwa wazazi kabla ya kwenda kwa mchungaji? Je, ni halali kijana kupeleka posa kwa wazazi kabla ya kwenda kwa mchungaji? Karibu sana Mwalimu Mbeti, kwa namna hiyo moja ama nyingine umjuze na kumjibu maswali yake. Akusema anatoka wapi na anaitwa nani, lakini tupate swali lake vizuri.
Okay. Mtu kupeleka posa kwa wazazi kabla ya kupita kwa mchungaji, hili swala Biblia haijazungumzia. Isipokuwa kila tamaduni, amini kila jamii ina tamaduni zao, Huenda huko waliko wao ama aliko huyu muuliza swali ameona vitu kama hivyo vinafanyika na huenda visiwe na athari yoyote.
Taratibu zake.
Isipokuwa sasa mimi kwa ushauri, kulingana na umuhimu wa wazazi wetu wa kiroho, walipaswa kujua, kwa sababu unapokuwa umepata mchumba, wazazi wanaweza sifahamu sana kiundani kuhusu imani ya huyo mwenza wako mtarajiwa.
Ya huyu mwingine.
Wakati ukipeleka taarifa kwamba fulani amenipenda nataka kuniposa, wanaweza kakushauri kwamba no au ndio. Umeona? Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba ni vizuri, kwa sababu hawa tunaoita ni wazazi wa kiroho, ni vizuri wakahusishwa.
Yes.
Na pia nitoe wito hata kwa wazazi wenyewe, kwa maana ya wazazi wa kimwili. Binti anapoleta taarifa kama hizo, ni vizuri pia mkamuuliza kwamba vipi wazazi wako ama viongozi wako wa kiroho
Mshirikishe. Au viongozi wetu pia pengine ni hapo wanapoabudu.
wanajua hili, wamesemaje? Na kama majibu yatakuwa pia hayaeleweki, yana ukakasi, kama mzazi unaweza ukachukua hatua kwenda kuonana na viongozi wa dini kwamba jamani, binti yangu amesema hivi na hivi, au hata kwa wavulana. Yaani mvulana anapokuwa amepata mchumba akaenda kumwambia mzazi wake, mzazi muulize ni nani huyo. Alafu wewe pia mzazi unaweza ukachukua jukumu hilo kwenda kwa kiongozi wa kiroho, muulize kwamba bwana, kijana wangu amesema hivi na hivi. Hawa watu wana upana wa mambo haya, wanaweza kukushaurini, na inaweza ikatupunguzia pia tatizo ambalo tunalo sasa hivi la hizi ndoa kuvunjika kila siku.
Yes.
Ya, wajenge misingi ambayo ni imara. Kwa hiyo mimi hili hatuna andiko, isipokuwa kulingana tunavyoishi tunaweza tukapata uzoefu kwamba kipi ni bora tukifanye.
Na ehe.
Asante.
Asante kwa majibu yako mazuri Mwalimu Mbeti. Ninaamini mtu amepata, lakini pia kwa kuongeza tu hapo, kama usipomshirikisha mchungaji wako, mzazi wako wa kiroho, leo na kesho utataka kufunga hiyo ndoa, utataka kubariki hiyo ndoa au kufunga hiyo harusi, kama kumshirikisha mwanzoni ukamletea ishu katikati, pia inaweza kawa na ugumu kidogo na utata. Kwa hiyo ni vizuri akawa na taarifa kuanzia mwanzoni, masuala ya kiroho, akwambia huyu kiroho yuko vipi, ingawa pia kwa taratibu kama mtumishi wa Mungu Mbeti alivyosema. Asante sana. Na tuna swali la pili hapa linasema, Injili ya kwanza anaanza kukusalimia Injili kamili ya Kristo.
Leta mamilioni ya watu kwa Yesu.
Asante. Anasema anaitwa Janet, yupo Moshi. Anasema mimi kila nikisoma Biblia kitabu cha Wimbo Ulio Bora sijawahi kukielewa kabisa. Naomba msaada wako mtumishi.
Asante sana. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni kitabu ambacho kiliandikwa na Suleimani, mtoto wa Daudi, na aliongozwa na Roho kuyaeleza maisha ya mahusiano kati ya mume na mke kwa kina, jinsi gani watu wanapaswa kufurahiana, kupendana.
Suleiman, yes. Aha. Na mke.
Umeona? Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaonekana kabisa kwenye mtazamo wa kimwili kabisa. Na huu Wimbo Ulio Bora kama watu wangeufuata hata huo huo tu ukawa kama mwongozo wa maisha ya ndoa, tungefika mbali sana.
Ya ndoa. Kwa hiyo mara nyingine wanasema ni kitabu cha wanandoa hicho.
Ya, tunaweza tukasema hivyo.
Vijana wakisoma mara nyingi ambao hawajaingia kwenye ndoa wanaweza kawasumbua, lakini kwa mtu ambaye tayari ni mwanandoa ni kitabu chako hicho. MCC, unajua kuna wakati ninamuona Solomon pale anasema huu mzuri wewe, mwenye uso wa mviringo, mwenye kitovu sijui kimekaje, mwenye nini, maana yake anamsifia mpenzi wake. So mimi nasema kitabu cha ndoa mwalimu, unakosea?
Sasa hiki kitabu cha Wimbo Ulio Bora hakiishii tu mwilini. Kina aksi mnaita eh? Yaani kina akisi kwamba yale maisha ya mtu na mume, mke na mume, kwa upendo ule ule, kwa nguvu ile ile, ndivyo Kristo anavyolijali na kulitendea ama kulipenda kanisa.
Kinaakisi yale mambo ya rohoni. Aha. Aha. Okay.
Kwa sababu sisi mbele za Mungu kanisa ni kama bibi harusi. Umeona? Sasa bwana harusi anaishije na bibi harusi? Ni watu wanaopendana sana. Kwa hiyo hiki kitabu kinatufundisha sehemu zote mbili. Ngoja nisome hiki kitabu cha nisome Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Wimbo Ulio Bora 8, 6 na 7. Unaweza ukaona Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7.
8, 6, 7.
Anasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Kwako mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yehu.
Mhm. Mhm.
Maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha.
Eh.
Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yake ya nyumba yake, angedharaulika kabisa.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa anamaanisha hivi,
Mhm.
unitie kama muhuri moyoni. Hivi kweli Mbise, mmeo akikuweka kama muhuri uliopigwa kwenye moyo wake, wengine wanachora tattoo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hizi tattoo Suleiman anasema huo ni upuuzi.
Eh. Eh.
Itakiwa igongwe kwenye moyo, kwa sababu huyu mnaoweka nje hii, siku akikuzingua mnaenda kufuta, ila kwenye moyo nani ataingia huko?
Moyo kabisa. Mhm. Aha. Hapana.
Umeona?
Mhm.
Lakini pia hata Mungu anatamani tumweke kama muhuri kwenye mioyo yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inacheza kote kote kwenye mambo ya mahusiano ya mke na mume, lakini pia kanisa na Mungu.
Mm. Okay. Asante sana. Huyu alikuwa anamjibu moja kwa moja Janet kutoka pale Kilimanjaro Moshi kuhusiana na swali alilouliza kwamba yeye anasema akisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora hajawahi kuelewa kabisa, lakini ameambiwa vizuri kwamba ni kitabu ambacho kinahusu hasa wanandoa. Ehe, na mkikitumia basi ndoa yenu inaweza ikawa na uhai wa kutosha. Asante sana mwalimu. Tuna swali la tatu kulingana na muda wetu, tukimbizane nao. Kuna mtu anauliza swali, mtoto anatakiwa kufanyaje ili ashike neno la Mungu? Mtoto anapaswa kufanya nini au kufanywaje ili aweze kulishika neno la Mungu? Hakusema ni nani na anatokea wapi.
Neno la Mungu ni kama elimu ama ujuzi mwingine unaotolewa na walimu.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo swali la mtazamaji wangu kwamba mtoto afanyiwe nini ili alishike neno la Mungu, afundishwe.
Mm. Mhm.
Afundishwe na wazazi wake na jamii yake.
Okay. Mm. Mm.
Nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati kusapoti hiki ninachokizungumza.
Mhm.
Kumbukumbu la Torati nitasoma ile sura ya 6 mstari wa 7, mstari wa 4 mpaka wa 7.
647.
Pana maneno mazuri sana hapa kwa wazazi na kwa jamii. Anasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Sasa watoto wanajifunzaje?
Mhm. Mm.
Unajua kuna watu wanatamani watoto wao walishike neno la Mungu ili wao wazazi hawajalishika.
Mhm. Okay.
Sasa mwalimu mzuri ni yule anayefundisha kitu ambacho anakifahamu na kukifanya.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa hapa andiko limeanza kusema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako
Mm. Mhm.
Bwana ni mmoja, nawe mpende.
Mm.
Kwa hiyo wewe mwenyewe mzazi kwanza unampenda Mungu, unampenda kweli kweli, watoto wataona vile unavyoishi na Mungu, watoto wataona.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sio unafundisha watoto wamche Mungu, wewe hufanyi hivyo.
Mhm. Auishi katika hayo mm.
Mafundisho ya namna hiyo huwa hayana matokeo mazuri kwa anayefundishwa.
Okay.
Ni sawa na wachungaji ama viongozi wengine, uwe kiongozi wa serikali.
Mm. Mm.
Kama kuna vitu unatamani watu wangefanya wale walioko chini yako, unapaswa wewe kuwa kielelezo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa najibia swali la mtazamaji wangu kwamba mtoto afanyiwe nini? Afundishwe.
Okay.
Afundishwe kwa vitendo na kwa maneno. Hapa anasema kwamba uketipo. Kuna watu hawana utaratibu wa kukaa na watoto wao kuwafundisha neno la Mungu.
Mm.
Hawana kabisa, wanasubiri walimu wa Sunday school
Wafundishwe kanisani ikitoka basi.
basi.
Mm.
Sasa mtoto hawezi kujua, hawezi kushika. Kwa hiyo Kwa kifupi, mtoto afundishwe.
Mtoto afundishwe. Hilo ni jibu la Mwalimu Samuel Mbeti akimjibu mtazamaji wetu aliyeuliza swali hili, lakini hakusema anaitwa nani na anatokea wapi. Tafadhali unapotutumia maswali yako hakikisha kwamba unasema ni nani na unatokea wapi, inasaidia pia vizuri kuweka sawa huku. Tuenda swali la nne. Kuna mtu hapa anasalimia kwa kusema shalom.
Shalom.
Mwalimu, mimi ni binti ambaye huwa nasikia kusali kila wakati, lakini najitahidi hata kwa muda wa siku mbili tu, baadaye inakuwa mvivu. Shida ni nini? Naye hakusema anatokea wapi.
Okay. Huyu dada anamaanisha kwamba huwa anatamani kusali, kufanya ibada.
Kusali kila wakati, kila wakati,
Ehe. Ila anapoanza tu huwa haizidi siku mbili.
akienda siku mbili, yes.
Okay. Kifupi ni kwamba hana mizizi. Hana mizizi kwa sababu katika vitu vigumu ni pamoja na mambo ya imani. Kama haujaamua inavyotakiwa na kujitoa kama inavyotakiwa, huwezi kufaulu. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura hii ya 13. Tutasoma mstari wa 20 na wa 21, mistari miwili tu. Sura ya 13 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema hivi: naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda.
Okay. Kwa muda.
Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Kwa hiyo huyu mtu hana mizizi.
Hebu tuandike kabisa hiyo swali, itawasaidia watu wengine. Mstari Mathayo
Mathayo sura ya 13 mstari wa 20
13 20
mpaka 21.
21. Nimependa sana hili andiko.
Inaonyesha mtu analipokea fundisho ama jambo kwa furaha, lakini inapotokea udhia, kujaribiwa kwa ile imani, kwa sababu hana mizizi, anaachana nayo.
Okay.
Kwa hiyo huyu dada mahali unaponisikiliza mtumishi wa Mungu, kwa sababu haya mambo tunaelekezana, ongeza mizizi, ongeza nguvu kwenye kuamini na kwenye kuamua. Amua kwamba unataka kufanikiwa kwenye jambo la imani. Hawezi kufeli, hawezi kufeli. Lakini sasa wengine wanafikiri kwamba labda mambo ya kiroho huwa yanajiendesha menyewe, na imefikia mahali fulani wengine wanahisi hawana bahati, ila wengine wamejaliwa. Kwenye mambo ya imani hatujaliwi, tunajitahidi. Kwa hiyo dada, jitahidi tu, atafaulu.
Okay. Asante sana mwanadada kutoka huko ulipo, kusema ni wapi, lakini umeshaambiwa ni kujitahidi, lakini jitahidi kabisa kwamba uwe na mizizi ndani yako. Ukiwa na mizizi, hata unaona mti kama hauna mizizi basi hauwezi kuwa na muonekano ambao tunaona, lakini ukiwa na mizizi basi itasaidia kunawiri, kushamiri na kuendelea vizuri kiafya ya roho na mwili pia. Tunaenda kwa swali la tano ambao tutakuwa baada ya kujibu hili mwalimu, tutakuwa na mapumziko mafupi, then tutarudia hapa.
Okay.
Anasalimia kusema habari nzuri.
Habari njema.
Okay. Naitwa Makotha Makotha kutokea Nachingwea. Huyu anatokea Nachingwea. Hivi kwa mfano unapita mahali fulani alafu mazingira ambayo unayaona ni kama kuna mahali unahisi kama ulishawahi kuyaona, inatokana na nini? Na hiyo hali ilikuwa ikinitokea, ila kwa sasa sioni hiyo hali.
Yeah.
Mimi nilivyomuelewa ni kwamba anasema unapita mazingira fulani ambayo ni mageni kwako, lakini unahisi yale mazingira ulishawahi kuyaona sehemu nyingine. Kwa hiyo hali ilikuwa inamtokea mara kwa mara, sasa hivi imepotea hiyo hali. Anasema ni kitu gani?
Asante sana. Mwanadamu bwana ameumbwa kwa namna ya tofauti sana. Sisi tukilala, ufahamu wetu ama akili zetu huwa zinasafiri tusiko kujua, na zikienda kule zinaweza kubaki na picha na kumbukumbu.
Ya kule zilipokuwa zinatembea.
Ehe. Ila sasa wewe ukiamka huwezi, hii ni kama njozi, kama ndoto, ukikumbuka inakuwa ndoto.
Umeona? Kama usipokumbuka chochote ikafutika, lakini siku ukipita maeneo hayo kuna kitu kitakliki kwamba mbona kama hiki kitu kiliwahi kutokea sehemu fulani. Lakini ni ukweli kwamba hujawahi kufika hapo. Ni kwamba ufahamu wetu huwa unasafiri. Yaani ni kama vile maana unasema haya hizi teknolojia nyingi, hao wavumbuzi wanaiga tu ubongo wa binadamu, utendaji wake.
Okay.
Sasa hivi unaweza ukawa hapa tunafanya mambo fulani, lakini kuna chombo kinachukua mambo yetu kinapeleka huko ambako hata huyo muhusika mwenyewe hatuko naye hapa, lakini mambo yetu akawa anayaona. Kwa hiyo ni hivyo tu, hata asishangae, ni mambo ambayo Mungu ameweka kwenye kwa binadamu.
Okay. Lakini mwalimu, kuna wakati ambapo unaweza ukapita sehemu, labda umepita labda ni Mbezi Beach ama tuseme let's say Kimara, halafu ukaona mazingira haya nilishawahi kuyaona maeneo ya Njombe kule, Iringa, mpaka majengo yamejengwa mfumo ule ule, mpaka miti zake zimekaa hivyo, mpaka mazingira, yani kuna namna hiyo, lakini huwa inaweza kutokea maeneo yakafanana. Acha hiyo ya njozi kupelekwa katika umelala afu mawazo yakaenda sehemu nyingine ama nafsi kaenda sehemu nyingine kutembea. Kuna ile hali ya kawaida kabisa ya kibinadamu kabisa, umepita sehemu lakini ukaona mazingira kabisa yanafanana na yale.
Yanafanana. Ndio.
Kila kitu. Sini pia inawezekana.
Sio kila kitu, haiwezi kuwa hivyo kabisa kwamba nyumba na mlango wake kila kitu
Lakini at least tuseme tu mazingira yake.
panaelekeana kabisa kabisa.
Okay, inawezekana pia hivyo.
Hata ukimuuliza mtu ambaye ni mwenyeji wa sehemu fulani unaweza kumwambia hivi unahisi hapa anafanana na wapi?
Ehe, atakwambia.
Kama na nakwambia.
Okay, kumbe sawa, tumeelewa basi vizuri.
Yeah.
Asante sana kutoka pale Nachingwea. Ehe, unaitwa Makosa, jina gumu kidogo, lakini nadhani kama nimekosea utaniambia kwa baadaye. Na niseme tu kama unaona maswali yako hayakujibiwa ipasavyo, ama unajibu lingine, ama unaona pasi kutosheka, kata rufaa mwanangu, unaruhusiwa kabisa. Yes. Mwalimu, tuseme tuna mapumziko, lakini niseme hii mtu, kuna mtu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina swali ila nampongeza sana mwalimu, yuko vizuri. By Fulgence wa Mbinga, nampenda sana mwalimu.
Nashukuru sana na mimi nakupenda mtazamaji wangu. Tena kwa kuniambia hivyo nimeongeza kukupenda ise. Yeah, Mungu akubariki sana.
Okay. Safi sana. Tuna mapumziko mafupi mtazamaji wa Habari Maalum TV, kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kumalizia maswali ambayo yako yametufikia hapa studio yetu ya Habari Maalum TV, alafu tutaendelea. Tunakupenda sana, asante kwa kutufanya sisi kuwa wageni wako hapo nyumbani kwako kwa wakati huu. Mungu akubariki sana. Bado uko na mimi, utakuwa na mimi tena hapa, nitarejea. Mimi yule yule Witness Mbise, nyuma ya kamera akiwa ni Elisha Damas Mkabila, mwalimu ni mwalimu wako unayesema unampenda au mliosema mnampenda, Mwalimu Samuel Mbeti. Kama kawaida ilivyo ada ya kipindi chetu cha darasani, tuko tena hapa ndani ya nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza maswali ambayo yamebaki hapa kwetu, kukujibu kila mtu ambaye umetuuliza maswali yako, hata liwe dogo, sisi tunakujibu kwa sababu tunatamani upate majibu sahihi, usihangaike sehemu nyingine ukadanganyika. Bado uko na mimi pale pale, mwalimu ni yule yule, alafu nyuma ya kamera ni yule yule Mkabila. Sasa tunaendelea hapa, mwalimu jiandae hapo na swali la 7. Na kama ni mara ya kwanza kuwatch TV yetu na umekutana na kipindi hiki unasema ni nini hiki, mbona sielewi, basi inaitwa Darasani, darasa la kipekee ambalo mwanafunzi anasimama alafu mwalimu anaketi, na maswali yako yote ambayo yanakutatiza yanakusumbua unatutumia kwa SMS. Usipige simu, tuma SMS itatufikia vizuri kwenye namba 0766846662, namba rahisi kabisa, alafu tutakujibu. Mwalimu, tunaona swali la 7.
Okay.
Nasema naitwa Kana Kamfumu. Na ameliunganisha kwa hiyo tumesema alivyoandika, anaitwa Kana Kamfumu, nipo na manga boda sinagogi ni nini? Anaitwa Kana Kamfumu, yupo na manga boda sinagogi ni nini?
Asante sana. Sinagogi ni nyumba ya ibada.
Haya majengo yalitumiwa na Wayahudi mara baada ya ule uhamisho wa Babeli na mara baada ya kuvunjwa hekalu la Hapana, ili la mwaka 70 hapa Yerusalemu.
Suleiman. Hapana. Aha. Hivi sorry, baada ya kuvunjwa ile hekalu ndo wakaanza kujenga lingine ama ilikuwaje? Lililovunjwa ni lipi?
Hawajajenga.
Aha.
Hawajajenga ili baada ya mwaka 70 hapajajengwa. Umeona? Ndo mahali ambapo pia pana nini? Pana mgogoro hapo.
Mpaka sasa hivi.
Sasa tuweze kumwelewesha mtazamaji wetu kuhusiana na sinagogi.
Okay.
Sinagogi ni tofauti na hekalu. Hekalu lilijengwa kama hivyo tunavyoona lililojengwa na Sulemani, lilibomolewa na lingine likaja kubomolewa baada ya Yesu mwaka wa 70. Haya yalikuwa ni mahekalu makubwa ambayo jamii yote Ilikutana hapo kwa msimu maalum.
ilikutana hapo.
Lakini kabla ya huo msimu wanakuwa wana maeneo yao ya kukutania, ni maeneo madogo madogo hayo.
Ya kukutana, ambako ndo masinagogi haya. Aha.
Sasa hii iliwasaidia kuto kusafiri sehemu ya mbali. Umeona? Kwa sababu vinginevyo ilipaswa nchi nzima kukutana hekaluni na ingewawea ngumu. Kwa hiyo wakajenga maeneo madogo madogo ya kukutania, ya kuabudia.
Okay.
Haya ndio yanaitwa masinagogi.
Okay.
Lakini tafsiri nyingine wanasema yani neno tu maana ya sinagogi ni mkutano.
Okay, sawa.
Ni crusade ile.
Sawa sana. Kutoka pale Namanga, boda ya Namanga, tunakushukuru sana na swali lako limejibiwa na mwalimu kama ambavyo umesikia. Lakini tuna swali la 8 hili, sio swali, anasema asante mwalimu kwa somo by Nico Daniel from Manyara. Anashukuru kwa somo.
Tunakushukuru sana Nico Daniel.
Aha.
Mungu akubariki sana.
Swali tunaenda swali la 8, safi sana. Kumbe ni ujue nilichanganya nikajua ni maswali, kumbe huyu hapa anasifia bwana. Safi sana anti, kipindi kizuri sana. Sina swali. Barikiwe sana basi, nashukuru. Lakini tuna swali sasa la 9.
Okay.
Ehe. Mtangazaji, Mungu ukimuomba unapewa, isipokuwa hujui ulichopewa. Unaweza kuomba gari ukapewa kinga ya ajali yako. Huyu hebu utamsaidiaje huyu mtu? Kama umeweza kumuelewa.
Nimemuelewa. Yeye ndivyo anavyojua kwamba mimi naweza nikaomba gari, yani yeye akaomba gari, asipopewa gari lakini akapona ugonjwa alokuwa anaumwa, anajua kwamba basi Mungu amenibadilishia hitaji langu, amenipa kitu kingine.
ile
Lakini ni kwamba Mungu wetu ni provider, yani Mungu anatupa kila kitu, isipokuwa kama nilivyosema wiki iliyopita, Mungu anaenda na muda pia. Kwa hiyo usije kama ulimuomba mtoto akakupa nyumba, usije ukasema basi Mungu ameamua kunipa nyumba badala ya mtoto. Jua muda wa kupata nyumba umefika.
ndio ulikuwa Umefika, yes.
Mtoto atakuja. Endelea kuomba.
Endelea kuomba. Usikatishe maombi yako ya gari kwa sababu amekuponya na ajali.
Jua baba yako anatakiwa kukupa hivyo vyote.
Si mtoto wake bwana.
Anasemaje kwenye kitabu cha Mathayo? Mathayo sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa ngapi? Kuna mahali anasema baba yenu anajua kwamba mnayahitaji hayo yote. Ndio huo mstari nilikuwa nautafuta. Nafikiri ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 30 mpaka huu wa 34 utaona anasema baba yenu Anajua kuwa mnahitaji yote, sio kidogo. Anajua kabisa kwamba mnahitaji yote, sio kidogo.
Mahitaji yote. Yes.
Kwa hiyo mtazamaji wangu ambaye alifikiri kwamba akipewa hili amembadilishia.
Basi kingine amezuiwa, amebadilisha. Okay.
Yeah.
Asante sana mwalimu kwa majibu mazuri, na ninaamini kabisa mtazamaji wetu umeridhika na majibu ya mwalimu kwamba usije ukaona kwamba amekubadilishia hitaji lako basi ukanyamaza. Endelea kuomba, manake hili uliopo sasa hivi la kuzuiwa labda ajali au la kupewa nyumba au la kupewa kitu kingine, ndio muda mwafaka kwa umefika na Mungu anayajua mahitaji yako yote. Tunaenda swali lingine hapa, anasema mimi ni askari, ninafanya kazi, napata ujira wangu kwa kufanya kazi na mbwa. Nashindwa kutoa sadaka na kufanya maagano na Mungu kwa sababu ya andiko hili, Kumbukumbu la Torati 23:18. Je, nipo sahihi au unanisaidiaje ikiwa ninampenda Mungu wangu?
Kumbukumbu la Torati 20 na ngapi amesema?
Nitarudia tena. 28:18. Hebu tulisome hilo. Wakati ukitafuta hapo nirudie swali lake vizuri.
28.
Mimi ni askari, ninafanya kazi, napata ujira wangu kwa kufanya kazi na mbwa. Nashindwa kutoa sadaka na kufanya maagano na Mungu kwa sababu ya andiko hili la Kumbukumbu la Torati 23:18. Je, nipo sahihi au unanisaidiaje ikiwa ninampenda Mungu? Anampenda Mungu lakini kuna hilo andiko linamzuia. Hebu tulisome.
23:18.
Yes.
Anasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Hapa andiko linahusiana na nadhiri kwamba Mungu, mimi sina mtoto. Sasa ukinipa mtoto nitakutolea kitu fulani. Sasa Mungu amekupa mtoto, anasema usiende kufanya ukahaba ukaleta pesa kama kukomboa nini nadhiri, au ulishakodisha mbwa wako huko anafanya kazi wakakupa ujira. So unajua kuna mbwa wanakodishwa eh? Lakini huyu ndugu yeye nafikiri anachomaanisha atakuwa tu hajaelewa hivi vitu kwamba ni vitu vile tofauti. Kwa mfano, kama yeye ndo ameajiriwa anafanya kazi, ila anafanya kazi na mbwa labda kwenye mambo ya ulinzi, yeye ndo anafanya kazi, kile ni kama kitendea kazi.
Mazingira ya ulinzi. Kazi.
Umeona? Na hii sio nadhiri. Yeye anasema anashindwa kutoa sadaka. Toa sadaka kwa sababu huu ndo yani yeye ndo kaajiriwa. Kwa sababu yeye anasema mimi nafanya kazi.
Yes.
Ni yeye.
Okay.
Ni yeye. Yule mbwa anamsaidia tu kwa ajili ya mazingira, akibweka anajua kuna
Sawa. Kuna adui au kuna chochote kimeweza kuhappen hapa.
ya, lakini yeye yuko hapo, habaki amelala nyumbani, mbwa anaenda kulinda. Na hata hivyo kilichokuwa kinazungumziwa hapa ni nadhiri. Ukimwekea Mungu nadhiri, kafanye kazi kwa mikono yako, tena kazi halali, ndio uje kukomboa, kuonyesha kwamba umeitumikia hiyo nini, hiyo sadaka.
Okay.
Lakini huyu bwana ni mtumishi, anafanya kazi yeye mwenyewe.
Sawa.
Peleka sadaka yako mtumishi wa Mungu. Na unaona mara nyingi kama Mungu anakusukuma, ingekuwa hasukumi moyoni huyu mtu asingesema kitu, maana yake huwa anasukumwa.
Kabisa.
Ila akisoma hapa anaona mbona kama anazuiliwa.
Ana kitu. Ana kitu kikubwa sana huyu mtu.
Yeah.
Mimi nimpongeze kwanza huyu askari kwa sababu ana moyo wa kumpenda Mungu kabisa. Msani, ninampenda Mungu wangu, nifanyeje? Basi niseme tu kwamba ilikuwa ni wakati wako wa kuelewa mambo yanavyoenda na ujue jinsi ya kutoa. Yaani endelea kutoa vile uwezavyo. Tunamaliza maliza hivi, lakini nimwache mtazamaji na swali ambalo litakuwa la kipindi kijacho. Kuna mtu alikuwa anauliza, naomba kuuliza, mimi ninatokea Kigoma ila kwa sasa hivi nipo Kagera Bukoba. Je, ni vibaya fungu la 10 kumtumia mchungaji wangu wa Kigoma? Yaani kwa sasa hivi yupo Kagera lakini fungu lake la 10 anataka atumie kwa mchungaji wake wa mwanzo huko Kigoma. Je, ni vibaya ama ni sawa? Tukirudi kipindi kijacho, next week tutakuwa na tunaanza kabisa Na majibu ya swali hilo. Nikutakia baraka za Mungu kabisa kabisa. Ninaamini kwa pale ambapo umemtazama na kusikiza kipindi hiki umefanikiwa kupata majibu yako, lakini hata kama ukuuliza swali basi umejifunza kupitia maswali ya watu wengine. Kipindi kilikuwa ni Darasani, kipindi cha kipekee ambacho mwanafunzi ninasimama alafu mwalimu anakaa. Ushawahi kukiona hicho? Sidhani. Basi unakipata hapa hapa Habari Maalum TV. Kwenye mitandao ya kijamii pia tupo, andika Habari Maalum TV, Instagram, Facebook na YouTube, tufuatilie hapo. Alafu Mungu akubariki sana. Mimi ni kwa namna hiyo, lakini mwalimu naomba useme kitu kwa mtazamaji, ajiandaje kwa kipindi kijacho, alafu tumalizie hapo.
Nianze kwanza kwa kumshukuru kila aliyechukua muda wake kuandika swali.
Yes.
Kuna watu wanaona namba zinapita hapo, hawawezi. Sasa mtu ambaye amechukua hatua, mimi nampongeza sana.
Muhimu sana huyu.
Lakini nimpongeze pia hata yule ambaye yeye aliona ameridhika, hana cha kuuliza. Kwa sababu naye ni Yes.
Ametazama.
Mungu ambariki na niahidi tu kwamba kipindi kijacho kama ambavyo tumesikia swali ambalo tutaanza nalo wiki ijayo kwamba mtu kuna mahali alikuwa analelewa kiroho, sasa amehama.
Mkoa mwingine.
Je, huko alikokwenda akipata pato lake, fungu lake la kumi apeleke wapi? Basi tutalijibu kwa kadri ya majaliwa ya Mungu kama Yesu atakuwa hajarudi.
Ninaamini atakuwa bado bana, naamini atakuwa bado kwa sababu kuna watu bado roho zao bado zinahangaika.
Yes.
Basi asante sana, ni Mwalimu Samuel Mbeti tulikuwa naye hapa kwenye kipindi cha Darasani. Ulikuwa na mimi Witness Mbise, nyuma ya kamera alikuwa huyu Mkabila Damas.